Chuma tumekipata pale, shilingi 9 nyingine inakuja pale. Kuna shilingi 9 inakuja pale.
Sifa zake zikoje labda?
Sasa unaona nataka nianze kuingia kule ambako mimi sipataki. Shilingi 9 inakuja hapo.
Mbadala wa Pacome, kuna uwezekano Pacome ataukosa msimu mzima.
Anakuja pia na huyo. Hatujaacha kitu.
Hofu hii pengine labda ya kutokutambulisha mapema.
Yaani tumeogopa sasa hivi kwa sababu unajua ukianza kelele watu wanazunguka nyuma huku tena, shangaa biashara kwa kawaida, ina kuna vurugu nyingi sana. Ndio maana tumezingatia kwanza ukimya, tumalize madili yetu, alafu tupige hizo surprise attack, yani makombora kama ya Irani hivi. Mmelala ya kutosha, tuna players wengi sana. Yaani unaweza kwa siku hata watatu katambulisha kwa siku moja tukiamua, kwa sababu wako wengi. Wazaa pia wako wengi tumechukua. Yaani tumejenga timu, wazaa tunao wa kutosha na wageni tunao wa kutosha. Kama isingekuwa hii tukio leo, pengine tulikuwa tunafyatua mtu. Lakini tukawaachia kidogo Yanga Soccer School jambo lao wamalize, alafu muda wote kutoka sasa king'ora cha hatari kitaanza kufanya kazi. Msiposhtuka mje mnipige. Yaani tukiweka chuma cha kwanza mezani, msiposhtuka he, mtafuteni sikio mnikunje mambao. Waya, waya huyu tulikuwa tunamjua huyu. Yaani chipapu tukikiweka, nitafuteni mnikunje, sio mnipige, mniwambe makofi ya uso kabisa. Huyu tulikuwa tunamjua huyu. Tumeleta watu ndugu zanguni yani.
Umezungumzia kwa mbadala wa Pacome na kuna tajua.
Kuna chuma tumekipata pale, shilingi 9 nyingine inakuja pale. Kuna shilingi 9 inakuja pale.
Sifa zake zikoje labda?
Sasa unaona nataka nianze kuingia kule ambako mimi sipataki. Shilingi 9 inakuja hapo.
Mbadala wa Pacome, kuna uwezekano Pacome ataukosa msimu mzima.
Anakuja pia na huyo. Hatujaacha kitu.
Hofu hii pengine labda ya kutokutambulisha mapema.
Yaani tumeogopa sasa hivi kwa sababu unajua ukianza kelele watu wanazunguka nyuma huku tena, shangaa biashara kwa kawaida, ina kuna vurugu nyingi sana. Ndio maana tumezingatia kwanza ukimya, tumalize madili yetu, alafu tupige hizo surprise attack, yani makombora kama ya Irani hivi. Mmelala ya kutosha, tuna players wengi sana. Yaani unaweza kwa siku hata watatu katambulisha kwa siku moja tukiamua, kwa sababu wako wengi. Wazaa pia wako wengi tumechukua. Yaani tumejenga timu, wazaa tunao wa kutosha na wageni tunao wa kutosha. Kama isingekuwa hii tukio leo, pengine tulikuwa tunafyatua mtu. Lakini tukawaachia kidogo Yanga Soccer School jambo lao wamalize, alafu muda wote kutoka sasa king'ora cha hatari kitaanza kufanya kazi. Msiposhtuka mje mnipige. Yaani tukiweka chuma cha kwanza mezani, msiposhtuka he, mtafuteni sikio mnikunje mambao. Waya, waya huyu tulikuwa tunamjua huyu. Yaani chipapu tukikiweka, nitafuteni mnikunje, sio mnipige, mniwambe makofi ya uso kabisa. Huyu tulikuwa tunamjua huyu. Tumeleta watu ndugu zanguni yani.
Umezungumzia kwa mbadala wa Pacome na kuna tajua.
Kuna chuma tumekipata pale, shilingi 9 nyingine inakuja pale. Kuna shilingi 9 inakuja pale.
Sifa zake zikoje labda?
Sasa unaona nataka nianze kuingia kule ambako mimi sipataki. Shilingi 9 inakuja hapo.
Mbadala wa Pacome, kuna uwezekano Pacome ataukosa msimu mzima.
Anakuja pia na huyo. Hatujaacha kitu.
Hofu hii pengine labda ya kutokutambulisha mapema.
Yaani tumeogopa sasa hivi kwa sababu unajua ukianza kelele watu wanazunguka nyuma huku tena, shangaa biashara kwa kawaida, ina kuna vurugu nyingi sana. Ndio maana tumezingatia kwanza ukimya, tumalize madili yetu, alafu tupige hizo surprise attack, yani makombora kama ya Irani hivi. Mmelala ya kutosha, tuna players wengi sana. Yaani unaweza kwa siku hata watatu katambulisha kwa siku moja tukiamua, kwa sababu wako wengi. Wazaa pia wako wengi tumechukua. Yaani tumejenga timu, wazaa tunao wa kutosha na wageni tunao wa kutosha. Kama isingekuwa hii tukio leo, pengine tulikuwa tunafyatua mtu. Lakini tukawaachia kidogo Yanga Soccer School jambo lao wamalize, alafu muda wote kutoka sasa king'ora cha hatari kitaanza kufanya kazi. Msiposhtuka mje mnipige. Yaani tukiweka chuma cha kwanza mezani, msiposhtuka he, mtafuteni sikio mnikunje mambao. Waya, waya huyu tulikuwa tunamjua huyu. Yaani chipapu tukikiweka, nitafuteni mnikunje, sio mnipige, mniwambe makofi ya uso kabisa. Huyu tulikuwa tunamjua huyu. Tumeleta watu ndugu zanguni yani.
Umezungumzia kwa mbadala wa Pacome na kuna tajua.
Kuna chuma tumekipata pale, shilingi 9 nyingine inakuja pale. Kuna shilingi 9 inakuja pale.
Sifa zake zikoje labda?
Sasa unaona nataka nianze kuingia kule ambako mimi sipataki. Shilingi 9 inakuja hapo.
Mbadala wa Pacome, kuna uwezekano Pacome ataukosa msimu mzima.
Anakuja pia na huyo. Hatujaacha kitu.
Hofu hii pengine labda ya kutokutambulisha mapema.
Yaani tumeogopa sasa hivi kwa sababu unajua ukianza kelele watu wanazunguka nyuma huku tena, shangaa biashara kwa kawaida, ina kuna vurugu nyingi sana. Ndio maana tumezingatia kwanza ukimya, tumalize madili yetu, alafu tupige hizo surprise attack, yani makombora kama ya Irani hivi. Mmelala ya kutosha, tuna players wengi sana. Yaani unaweza kwa siku hata watatu katambulisha kwa siku moja tukiamua, kwa sababu wako wengi. Wazaa pia wako wengi tumechukua.
Yaani tumejenga timu, wazaa tunao wa kutosha na wageni tunao wa kutosha. Kama isingekuwa hii tukio leo, pengine tulikuwa tunafyatua mtu, lakini tukawaachia kidogo Yanga Soccer School jambo lao wamalize, alafu muda wote kutoka sasa king'ora cha hatari kitaanza kufanya kazi. Msiposhtuka mje mnipige. Yaani tukiweka chuma cha kwanza mezani, msiposhtuka he, mtafuteni sikio mnikunje mambao. Waya, waya huyu tulikuwa tunamjua huyu. Yaani chipapu tukikiweka, nitafuteni mnikunje, sio mnipige, mniwambe makofi ya uso kabisa. Huyu tulikuwa tunamjua huyu. Tumeleta watu ndugu zanguni yani.
Umezungumzia kwa mbadala wa Pacome na kuna tajua.
Kuna chuma tumekipata pale, shilingi 9 nyingine inakuja pale. Kuna shilingi 9 inakuja pale.
Sifa zake zipoje labda?
Ah, sasa unaona nataka nianze kuingia kule ambako mimi sipataki. Shilingi 9 inakuja hapo.
Mbadala wa Pacome, kuna uwezekano Pacome ataukosa msimu mzima.
Anakuja pia na huyo. Hatujaacha kitu.
Hii pengine labda ya kutokutambulisha mapema.
Ah, yani tumeogopa sasa hivi kwa sababu unajua ukianza kelele watu wanazunguka nyuma huku tena, shangaa biashara kwa kawaida, ina kuna vurugu nyingi sana. Ndio maana tumezingatia kwanza ukimya, tumalize madili yetu, alafu tupige hizo surprise attack, yani makombora kama ya Irani hivi. Mmelala ya kutosha, tuna players wengi sana. Yaani unaweza kwa siku hata watatu katambulisha kwa siku moja tukiamua, kwa sababu wako wengi. Wazaa pia wako wengi tumechukua. Yaani tumejenga timu, wazaa tunao wa kutosha na wageni tunao wa kutosha. Kama isingekuwa hii tukio leo, pengine tulikuwa tunafyatua mtu, lakini tukawaachia kidogo Yanga Soccer School jambo lao wamalize, alafu muda wote kutoka sasa king'ora cha hatari kitaanza kufanya kazi. Msiposhtuka mje mnipige. Yaani tukiweka chuma cha kwanza mezani, msiposhtuka he, mtafuteni sikio mnikunje mambao. Waya, waya huyu tulikuwa tunamjua huyu. Yaani chipapu tukikiweka, nitafuteni mnikunje, sio mnipige, mniwambe makofi ya uso kabisa. Huyu tulikuwa tunamjua huyu. Tumeleta watu ndugu zanguni yani.
Umezungumzia kwa mbadala wa Pacome na kuna tajua.
Kuna chuma tumekipata pale, shilingi 9 nyingine inakuja pale. Kuna shilingi 9 inakuja pale.
Sifa zake zipoje labda?
Ah, sasa unaona nataka nianze kuingia kule ambako mimi sipataki. Shilingi 9 inakuja hapo.
Mbadala wa Pacome, kuna uwezekano Pacome ataukosa msimu mzima.
Anakuja pia na huyo. Hatujaacha kitu.
Hii pengine labda ya kutokutambulisha mapema.
Ah, yani tumeogopa sasa hivi kwa sababu unajua ukianza kelele watu wanazunguka nyuma huku tena, shangaa biashara kwa kawaida, ina kuna vurugu nyingi sana. Ndio maana tumezingatia kwanza ukimya, tumalize madili yetu, alafu tupige hizo surprise attack, yani makombora kama ya Irani hivi. Mmelala ya kutosha, tuna players wengi sana. Yaani unaweza kwa siku hata watatu katambulisha kwa siku moja tukiamua, kwa sababu wako wengi. Wazaa pia wako wengi tumechukua. Yaani tumejenga timu, wazaa tunao wa kutosha na wageni tunao wa kutosha. Kama isingekuwa hii tukio leo, pengine tulikuwa tunafyatua mtu, lakini tukawaachia kidogo Yanga Soccer School jambo lao wamalize, alafu muda wote kutoka sasa king'ora cha hatari kitaanza kufanya kazi. Msiposhtuka mje mnipige. Yaani tukiweka chuma cha kwanza mezani, msiposhtuka he, mtafuteni sikio mnikunje mambao. Waya, waya huyu tulikuwa tunamjua huyu. Yaani chipapu tukikiweka, nitafuteni mnikunje, sio mnipige, mniwambe makofi ya uso kabisa. Huyu tulikuwa tunamjua huyu. Tumeleta watu ndugu zanguni yani.
Umezungumzia kwa mbadala wa Pacome na kuna tajua.
Kuna chuma tumekipata pale, shilingi 9 nyingine inakuja pale. Kuna shilingi 9 inakuja pale.
Sifa zake zipoje labda?
Ah, sasa unaona nataka nianze kuingia kule ambako mimi sipataki. Shilingi 9 inakuja hapo.
Mbadala wa Pacome, kuna uwezekano Pacome ataukosa msimu mzima.
Anakuja pia na huyo. Hatujaacha kitu.
Hii pengine labda ya kutokutambulisha mapema.
Ah, yani tumeogopa sasa hivi kwa sababu unajua ukianza kelele watu wanazunguka nyuma huku tena, shangaa biashara kwa kawaida, ina kuna vurugu nyingi sana. Ndio maana tumezingatia kwanza ukimya, tumalize madili yetu, alafu tupige hizo surprise attack, yani makombora kama ya Irani hivi. Mmelala ya kutosha, tuna players wengi sana. Yaani unaweza kwa siku hata watatu katambulisha kwa siku moja tukiamua, kwa sababu wako wengi. Wazaa pia wako wengi tumechukua. Yaani tumejenga timu, wazaa tunao wa kutosha na wageni tunao wa kutosha. Kama isingekuwa hii tukio leo, pengine tulikuwa tunafyatua mtu, lakini tukawaachia kidogo Yanga Soccer School jambo lao wamalize, alafu muda wote kutoka sasa king'ora cha hatari kitaanza kufanya kazi. Msiposhtuka mje mnipige. Yaani tukiweka chuma cha kwanza mezani, msiposhtuka he, mtafuteni sikio mnikunje mambao. Waya, waya huyu tulikuwa tunamjua huyu. Yaani chipapu tukikiweka, nitafuteni mnikunje, sio mnipige, mniwambe makofi ya uso kabisa. Huyu tulikuwa tunamjua huyu. Tumeleta watu ndugu zanguni yani.
Umezungumzia kwa mbadala wa Pacome na kuna